Hapo zamani za kale kulikuwa na msichana mdogo aliyeitwa Amina. Aliishi na bibi yake kijijini kwao ambako kulikuwa karibu na msitu mkubwa. Kila siku Amina alimsaidia bibi yake kufanya kazi za nyumbani na kuchota maji kisimani. Siku moja Amina alipewa jukumu la kwenda msituni kukata kuni kwa ajili ya kupikia. Bibi yake alimwambia,
"Amina, ukifika msituni uwe mwangalifu sana. Usishawishike kuingia ndani sana kwa sababu msitu una wanyama wakali, binti yangu."
Amina alitii na akaenda msituni akiwa na shoka dogo. Alianza kukata kuni sehemu ya karibu. Wakati akikata kuni, alisikia sauti ya ndege mzuri akiimba. Alivutiwa na wimbo ule na kuamua kumfuata ndege yule. Polepole bila kujua, alizama ndani ya msitu. Mara ghafla, Amina alijikuta mahali pasipojulikana. Aliogopa sana na kuanza kulia. Wakati akitafuta njia ya kurudi, alikutana na fisi aliyekuwa akitangatanga. Fisi huyo akamwambia,
"Msichana mdogo, unafanya nini hapa msituni peke yako?"
Amina akiwa na ujasiri alimjibu, "Nimepotea, lakini najua Mungu atanisaidia." Fisi akatabasamu kijanja na kusema,
"Nitakuonyesha njia, lakini lazima unipe kuni ulizokata."
Amina alifikiri haraka. Alikumbuka mafundisho ya bibi yake ya kwamba si kila mtu anayekupa msaada ni mwema. Aliamua kutumia akili, akamwambia fisi, "Haya basi, ngoja nikukusanyie kuni hizi hapa, kisha unielekeze." Amina akachukua shoka lake na kukata kijiti kirefu. Kisha alipokuwa anamkabidhi fisi kuni, alitumia kijiti kile kumfukuza fisi huyo kwa sauti ya ujasiri. "Nenda zako, sitaki msaada wako mbaya." Fisi akaogopa na akaanza kukimbia. Amina alipanda juu ya mti mkubwa na kuanza kuangalia kijiji chake kwa mbali. Akaamua kufuata mwanga wa jua hadi akaweza kurudi nyumbani kwa bibi yake salama. Bibi yake alimkumbatia na kumwambia,
"Umeonyesha ujasiri na hekima, Amina. Siku zote kumbuka kumtegemea Mungu na kutumia akili zako vizuri unapokuwa matatizoni."
Mafunzo: daima kuwa mwangalifu na usichukue maamuzi ya haraka kwa kufuata tamaa. Hekima na ujasiri vinaweza kukusaidia unapokuwa kwenye shida.